Waswahili husema kisichokuwasha hakiwezi kukusumbua kukikuna. Watu wengi wanajiuliza Sugu au Mr. Two alimpa nini Faiza ambacho kinamfanya asimsahau au aendelee kuongelea mahusiano yao au maisha yao kwa ujumla. Tuna imani kabisa ukiona mtu anaongelea kitu mara kwa mara bado anakiishi na bado kinamsumbua nafsi yake. Juzi kati ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa moja ya malegend wenye heshima kubwa sana kwenye ulimwengu wa muziki ndani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kwenye miondoko ya kufokafoka. Sugu alikuwa anasherehekea miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Jamaa ameshaitafuna tayari nusu ya karne moja, kwani karne si ina miaka 100 na yeye tayari amefikisha miaka 50. Sasa kumbe nini? Jamaa ametafuna miaka 50 tayari. Heshima nyingi sana kwake mtu mzima Taita. Balaa la Faiza lilianza tu baada ya kuona mke halali wa ndoa kabisa wa Sugu kuandika kuhusu Sugu akiandaa mchakato mzima wa birthday ya mzee Taita, mzee Sugu, jamaa mwenye majina mengi sana, mwanaharakati ambaye amepambana kwa kiwango kikubwa sana kwenye game ya hip hop. Huyo mke halali wa Sugu alivyokuwa akiandaa sherehe yake kwa ajili ya kumpongeza mshikaji wake, ndio huyo mzazi mwenzake na Sugu alijitokeza na kuanza kutoa mapovu ambayo hayo mapovu yalikuwa yanawalenga moja kwa moja Sugu pamoja na mke wake halali wa ndoa kabisa. Kwa wasiomjua, Faiza ni mzazi mwenzake na Sugu ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kike na kwa sasa amegeuka kuwa hasimu wake mkubwa sana. Lakini leo kupitia Thejinnaz nitaka kuuliza, hivi ukizaa na mwanamke ni lazima uoane naye, na ikishindikana kuoana naye ni lazima muwe maadui? Nilitaka kuona komenti yako hapo chini ukiongelea kuhusiana na ishu ya Sugu pamoja na Faiza. Ni ishu fulani ambayo imekuwa ina mtiririko wa muda mrefu wa hasa kupishana kwenye mitandao ya kijamii, kurushiana maneno hasa kutoka kwa upande wa Faiza kwenda kwa familia ya Sugu. Lakini upande ule ulikuwa mara nyingi hauoneshi kumjibu wala kuonesha tofauti yoyote. Wewe unaongeleaje? Ni kweli Faiza ameshindwa kabisa kumsahau Sugu? Kwani Sugu ndi mwanaume wake wa kwanza kwenye maisha yake, au ni kitu gani ambacho kinampelekea yeye aweze kuendelea kurusha maneno mbalimbali? Huenda jina linamchanganya kwa sababu tusingemjua Faiza kama asinge date na Sugu. Watu wengi walimjua baada ya kuwa na Sugu. Sugu ni mtu mashuhuri, mtu maarufu, mtu ambaye mwenye wadhifa wake, mbunge mstaafu wa Mbeya. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyomchanganya mwanamke kwenye mahusiano. Inaweza ikawa sio sura, inaweza ikawa sio kitu kingine, lakini hivi vidogo vidogo vikamchanganya majina na vitu vingine kama hivyo. Lakini Sugu pia kwa mke wake halali amebahatika kupata watoto na familia yao inaendelea vizuri kabisa. Nilichokuwa najiuliza ni kuhusiana na uadui wa namna hii husababishwa na nini? Mara nyingi sina imani kama kuwa Sugu peke yake na Faiza hizi kesi ndio zinawakuta, lakini hizi kesi ziko sana mitaani kwa watu mbalimbali, wanagombana kila kukicha. Mara nyingi wanawake hubadilisha fikra za watoto na kuwaaminisha kwamba baba zao ni wabaya, baba zao ni watu ambao sio wema, na mwisho wa siku watoto huamini hivyo. Lakini kwa hichi ambacho unakiona kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusu Faiza pamoja na familia ya Sugu, una nini? Kwa sababu wadada wengi sana wameonekana kumjia juu Faiza na kusema kwamba kwa nini anashindwa kuachana na hayo maisha ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu mapenzi huwa yapo, yanakuja na kupotea. Ni kipi ambacho hajawahi kukijua? Ni kipi ambacho kinamfanya aendelee kuongea? Ni kipi ambacho kinamfanya ashindwe kuachana na hiyo familia ili aendelee na maisha yake mengine? Ndio kitu ambacho nataka tubato nacho hapa leo kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, kwa sababu haya matatizo kwenye jamii Yanasababisha hasara kubwa sana kama ukiyachukulia sana kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na biashara unaweza ukaanza kushuka kibiashara. Kama ulikuwa una perform vizuri kwenye mitikasi yako kazini na vitu vingine kama hivyo, unaweza ukaanza kushuka kwa sababu husababisha msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kukiangalia na kukiepuka kwa hali yoyote, hasa watu wale waliojiajiri na vitu vingine kama hivyo. Hizi migongano kwenye mahusiano husababisha watu kufeli na mwisho wa siku kupoteza maisha kwa sababu ya stress na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni wazi kuwa watu wanatakiwa walichukulie hili na kuanza kufundishana taratibu ili kujiepusha na vitu kama hivi. Ebane, naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu sana, na kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube ningependa ufanye hivyo ili tuwe tunakwenda sawa hapa hapa Thejinnaz Platform.